Tabled a report of investigation and the outcome. And I'm going to only speak for myself, that no iota of evidence was found against me.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Na mtazamaji, kuna hizi habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, habari kuhusiana na madawa ya kulevya ambayo yamekuwa yakisafirishwa kupitia kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Watazamaji, kumbukeni hapo jana kuna video ambayo niliweza kuwatengenezea nikiwaonyesha vile ambavyo uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport umekuwa ukitumika na watu ambao wamekuwa wakijihusisha kwenye madawa ya kulevya. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kuhusiana na mmoja ya mawaziri ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mmoja ya hao mawaziri, watazamaji wangu, huenda amekuwa akihusika kwa njia moja ama nyingine kwa zile biashara ambazo zimepigwa marufuku hapa nchini Kenya, biashara za kuuza madawa ya kulevya. Kabla ziendelee zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, nchi ya Kenya sasa hivi imeingia taabani, hasa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport, uwanja ambao umekuwa ukiaminika, uwanja ambao umekuwa ukitumika mpaka na watalii kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea mpaka kule ughaibuni. Huu uwanja sasa hivi, watazamaji wangu, umeangaziwa sana kwenye habari za kimataifa kwa kuhusika kusafirisha madawa ya kulevya ama kuwaruhusu watu ambao wamekuwa wakihusika kwenye biashara za madawa ya kulevya kupitia kwenye ule uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Hapo jana watazamaji wangu, kuna video ambayo niliweza kuwachezea kutoka kwa CCTV cameras ambazo ziliweza kunasa mmoja ya wanabiashara wa madawa ya kulevya ambaye alipitia pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport bila kukaguliwa, bila kuangaliwa kwa uangalifu, na akaweza kusafiri mpaka kule ughaibuni Europe, kule London, ambako ndio aliweza kukamatwa. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, baada ya hilo tukio, kuna hizi habari ambazo tunazipata sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu waziri kutoka kwenye upande wa ODM, Waziri Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho, huyu ni waziri ambaye watazamaji wangu amekuwa akihusika sana kwenye biashara za madawa ya kulevya. Amekuwa akishutumiwa kwamba amekuwa akihusika kwenye madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Hata kile kipindi ambapo alikuwa anateuliwa ama kuapishwa ama kufanyiwa ile vetting pale kwenye bunge la kitaifa ndiposa aweze kuwa waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna maswali ambayo yaliweza kuibuka kuhusiana na yeye kujihusisha kwenye biashara za madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Ni madai ambayo yaliweza kuyakana, lakini sasa kuna hizi picha ambazo watazamaji wangu zimetokea kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo zikimuonyeshana huyu waziri Hassan Joho akiwa amepiga picha na watu ambao wamekuwa wakihusika kusafirisha madawa ya kulevya hapa nchini Kenya kupitia kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, mmoja ya bloggers kutoka hapa nchini Kenya, Maverick Aoko, ameweza kuandika huku akimexpose Ali Hassan Joho vile ambavyo amekuwa akihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye usafirishaji wa madawa ya kulevya ambayo yamekuwa yakitoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni kupitia kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Mtazamaji, ningependa nikusomee hizi habari kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa Ali Hassan Joho akijitetea kuhusiana na usafirishaji ama yeye kujihusisha kwenye madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. That Joho is Kenya's cocaine gasman is not news. The moment Ruto made him CS, Unga began flowing like River Jordan. Do you know who leaked the news? Former devolution, now aviation PS Mbaika now is sleeping with Interior PS Raymond. Sonko tells Mbaika, you are a fellow Kamba and your boyfriend heads Interior. Kuna job hapa. Fly Dubai, organize with your boyfriend, ipate direct flights. Nairobi to Dubai.
Mbaika tells Sonko leta 100 million tugawe na State House. Kumbe flight inabeba drugs. Sema FBI, Scotland Yard, bla bla, Sonko ameruka kipetero. So unaona watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa hawa mawaziri, ambaye anashukiwa kwamba ni waziri kutoka kwenye upande wa ODM Ali Hassan Joho, huenda amekuwa akijihusisha kwenye hizi biashara gushi ama biashara ambazo zimepigwa halali hapa nchini Kenya, biashara za madawa ya kulevya kama vile cocaine, heroin, bangi. Hizo ndio biashara ambazo zimepigwa marufuku hapa nchini Kenya, watazamaji wangu. Na kuna huyu waziri ndani ya baraza la mawaziri la William Samoei Ruto ambaye inasemekana ya kwamba amekuwa akijihusisha kwenye hizi biashara. Sio sasa hivi watazamaji wangu, huyu waziri Hassan Joho, watazamaji wangu, hata kabla ya kuteuliwa kama gavana pale mwaka wa 2013 alikumbwa na mashtaka kama haya kwamba yeye alikuwa ni mmoja ya viongozi ama Wakenya ambao walikuwa wanajihusisha kwenye madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Lakini licha na hizo changamoto zote, Ali Hassan Joho aliweza kutawala kule Mombasa County kama gavana kwa miaka 10, na sasa hivi amejipata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwenye hii broad based government ambayo ilitengenezwa pale mwaka wa 2024 baada ya lile vuguvugu la vijana wa Gen Z kutishia utawala wa William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, kama sio vijana wa Gen Z leo hii viongozi kama Ali Hassan Joho, yule Wycliffe Oparanya, John Mbadi na wengineo kutoka kwenye upande wa ODM hawangekuwa wamejiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, kuna hii video kutoka kwenye upande wa huyu CS Ali Hassan Joho akijitetea kuhusiana na vile ambavyo yeye hajakuwa akijihusisha na biashara za madawa ya kulevya, na kuna kipindi hata aliweza kuwaomba wale ambao wako na evidence ya kwamba yeye amekuwa akijihusisha kwenye hizi biashara gushi, biashara ambazo zimepigwa marufuku, biashara za madawa ya kulevya hapa nchini Kenya, waweze kujitokeza na waweze kuprove ile evidence. Hicho ndio kipindi ambapo alikuwa anafanyiwa vetting ndiposa aweze kuwa waziri ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2024. Kabla ya okay video kutoka kwa Ali Hassan Joho, mtazamaji wangu, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kujiunga nami kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Talked about a citizen that sent you SMS on the drug baron issue.
A question on SMS.
You know, the irony for me is that when you want to pick records selectively, that is what challenges me. The quagmire for me is I don't understand if you come and table a report, obviously there must be some subsequent actions. And I want to also, this is one matter that I really hope we can put to permanent closure, Mr. Speaker. When I was campaigning in 2013, in Mombasa, there were billboards put up. Don't vote the Baron, vote change. Mr. Speaker, let me begin with that report. Yes, Saitoti tabled the report on a dossier that he was given, that was passed to him through the American Embassy. What normally happens is that when you table or pass a dossier, it is investigated, I believe. It is worked on. So that happened. The late Honorable Saitoti, may the Almighty rest his soul in eternal peace, came back to Parliament with a report. He came back to Parliament and tabled a report of investigation and the outcome. And it was a multi-agency, almost international investigation that clearly stated, and I'm going to only speak for myself, that no iota of evidence was found against me.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni Waziri Ali Hassan Joho akijitetea pale mwaka wa 2024 Vile ambavyo yeye hajakuwa akijihusisha na biashara zozote kuhusiana na madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Lakini unajua watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yanaonyeshana kweli hawa viongozi kama huyu Waziri Hassan Joho wamekuwa wakijihusisha na hizi biashara za madawa ya kulevya, kwa sababu kuna hii picha ambayo imekuwa trending siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyeshana huyu Waziri Ali Hassan Joho akiwa amepiga picha na mmoja ya Wakenya ama mmoja ya wanabiashara ambao wamekuwa wakisafirisha madawa ya kulevya kupitia pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport, jambo ambalo watazamaji wangu linazidi kuleta sifa mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kama uwanja wa kimataifa ule wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport unajihusisha na biashara za madawa ya kulevya, basi inamaanisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto pia inajihusisha na madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Kwa sababu watazamaji wangu, yule ambaye alipenya vile vipimo vyote pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport hakuweza kupenya kule London ambako alifanyiwa ukaguzi wa hali ya juu na hatimaye akaweza kupatikana amebeba madawa ya kulevya ambayo aliyapitisha pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Na mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari ama hawa mawaziri wa William Samoei Ruto ambao huenda wamekuwa wakijihusisha kwenye biashara za madawa ya kulevya hapa nchini Kenya, hasa huyu Ali Hassan Joho. Sio mara moja wala sio mara mbili amekuwa akikumbwa na haya mashtaka kwamba yeye amekuwa akiendesha biashara gushi, biashara ambazo zimepigwa marufuku, biashara za madawa ya kulevya hapa nchini Kenya. Na pia pale mwaka wa 2024 watazamaji wangu, alikumbwa na haya maswali kuhusiana na vile ambavyo yeye amekuwa akikashifiwa, amekuwa akikosolewa kwamba amekuwa akijihusisha kwenye hizi biashara za madawa ya kulevya. Kwa mtazamo wako wewe mtazamaji, unaona ni kweli huyu waziri amekuwa akijihusisha na hizi biashara? Na kando na huyu waziri Ali Hassan Joho, ni nani mwingine ambaye mtazamaji wangu wewe unaona hapa nchini Kenya amekuwa akijihusisha na hizi biashara za madawa ya kulevya? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.